Ukaribu wa wewe Steve Nyerere na Shilole ulianzia wapi mpaka tunakuona hivi?
Shilole amebadili gia angani, na mimi namshukuru Shilole, ameamua maamuzi ambayo yanampendeza yeye na familia yake na watu wake wa karibu. Ndoa ina mambo mengi. Ndoa kwa mwanamke inahitaji utulivu. Mwanamke anahitaji kufurahishwa, sio kutukanishwa wala kupigwa.
Wewe.
Inapofikia kupigwa kabisa mwanamke inamaanisha ni mwisho. Sisi tuliosoma zamani tuna movies zinaitwa The End.
Leo imeielewa.
Ile inaitwa The End.
The
Romi kaja na idea mpya ya mahaba tu, mahaba ni uwe. Kijana anajituma, anajua mama anahitaji furaha. Kijana amekuwa kama rais wa Korea hivi, anajua ana mabomu ya nuclear, ana vitamin O, ana special difference, ana kila kitu. Mimi nani nimkataze dada yangu asikwende? Dada tulia, baka tushachoka. Unaachwa unaachika, unaachwa unaachika, tushachoka na sisi ndugu zako.
Harusi ya mwisho.
Hii harusi mimi nakukanya ya mwisho mimi kuhudhuria. Ukitutambulisha tena endelea na maisha yako. Mimi Nuhu Mziwanda ni kaka yangu, ni mdogo wangu wa damu. Lakini Nuhu hakuwa special. Special amekuwa kaka yangu hapa, na mimi namsupport Max TC. Mimi ni wale watu ambao kimbelembele, unajua tu kimbelembele, Kiherehere.
Ni kweli. Kiherehere.
Mimi sio Baba Levo, lakini mimi na maisha mazuri kidogo. Maana kuna watu wengine unazungumza lakini ukimwangalia pa kulala, Mungu wangu. Naamini Shilole kampata mume. Naamini wale wote waliokuwa wanamsema vibaya sasa hivi Shilole ni mume, ni mke wa mtu. Na Shilole ni special kwa Romi. Ukimwangalia Romi hivi, Romi zamani nilikuwa najiuliza kwa nini anakonda huyu? Mbona bado mdogo? Nikajiuliza na stress za mahaba ni uwe. Sasa hivi najiuliza kwa nini ananenepa huyu? Nikajua anakula bure. Unajua Shilole anajua Mnyamwezi katoka Urambo kule kwenda Sikonge mpaka Igunga, karudi mpaka Nzega hapa, anajua kutunza, anampa matobolwa, anajua kutunza mke.
Mume.
Mume. Kwa hiyo mimi nataka kukwambia ndugu yangu, tulia sasa. Na dada anahitaji specialist. Wewe ni doctor. Kazi ya doctor ni kumtibu nani? Mgonjwa. Mtibu dada akateseka sana, alikuwa anahitaji mtu sahihi. Na mimi nimefuatilia kwenye Instagram yako. Jana uliandika maneno muhimu sana. Unajua mimi ndo msanii wa kwanza nalala vizuri Tanzania. Sasa nakati nimelala pale, kitanda kinaniamsha, kinaniambia kuna shemeji yako kaandika. Mimi kitanda changu nimenunua milioni 14. Sasa kitanda kuna vitu muhimu, kitanda kinaniamsha, kinaniambia Steve, can you talk Mr. Romy? Mimi naambia together. Yes, together. Nikisema together ina click. Akaja Romy pale. Nikamwangalia ananiambia watu tulitoka mbali. Nilipomwangalia Shilole na hali yake ile ya zamani, nikajua huyu baba ni mvumilivu. Kwa sababu hali ya zamani ya Shishi, hata huo ametoka mbugani huwezi kumkubali. Huyu baba kumbe alianza long time ago, alafu akaihadisia hii story vizuri. Mimi nakusifu sana brother, kwenye industry ya filamu tunakukaribisha. Wewe ni shemeji yetu, wewe ni ndugu yetu. Ili nataka niliwekee mkazo, una ajira yako, una maisha yako, hujaja kwa Shishi kwa ajili ya kitola, umekuja kwa Shishi kwa ajili ya mapenzi. Basi kama kuna mtu anaongea, mbeze mpuzi na usibishane naye. Wewe unyanyui vyuma wala ubebi vyuma, wewe you be strong teke teke. Baada ya kusema hayo, najua hapa tutakula na kunywa kwa usimamizi wa Ana. Hakuna vinywaji vitakavyopungua wala hakuna baadaye tutaanza kuambiwa kwamba jinunulieni, hakuna.
Bali leo ni shughuli ya Shishi baby. Shishi ni mwanamke mhangaikaji, support huyu dada. Mpe mawazo mapya. Huyu dada ana akili sana. Ana watoto wazuri, lakini ana roho nzuri vile vile. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Asanteni wageni waalikwa. Asanteni mliozamia. Maana na nyinyi ni nafasi mojawapo ya Shilole. Hamjaalikwa lakini mmekuja. Na nyinyi mkiulizwa supu mnataka ya kongolo. Hapa hakuna supu ya kongolo, kuna ya mbuzi. Asanteni vyombo vyote vya habari Tanzania. Nyie mmekuwa mnatusapoti na mnamsapoti Shilole pamoja na Lona. Simwache huyu kijana. Pambanaji, mhangaikaji na still picha mzuri Tanzania. Shishi utabaki kuwa Shishi. Baada ya kusema hayo, thank you, thank you, thank you Shishi.
Bwana Steve, mambo vipi?
Hapo salama kabisa.
Swali. Bwana, kwanza hongera sana kwa kuonesha ushirikiano mkubwa kabisa kuja kuungana na Shishi hapa leo.
Karibuni tena wageni waalikwa, au vipi bana? Lakini utaratibu wa shughuli kama tulivyozoea
Shukrani.
haupo vile ambavyo mnautegemea.
Nadhani nyie mnajua kwamba Shilole is my friends.
Leo tunaenda freestyle na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu tulichoitiwa hapa
Maendeleo ya Shilole mimi nipo na asilimia 85.
na kula tu, sijui nani anaingia
Na mimi nafurahi Shilole ninapoona, mimi sio mchoyo wa maendeleo.
naweza nikampata wewe,
Nafurahi kuona mwanamke anavyojikomboa kwenye maendeleo.
mwingine au vipi?
Kwa hiyo Shishi Baby ni mwanamke wa mfano kwenye industry.
Tuna matukio matatu tu ambayo yanaturuhusu kuweza kufanikisha shughuli hii hapa ya leo.
Na moja ya mfano wa industry ya Shilole ni kwamba ameamua kuchukua jina, ameamua kulibeba kibiashara, ameamua kufanya Shilole ni kiwanda.
Kuna utaratibu wa surprise mengi sana, kuna utaratibu wa keki.
Kwa hiyo mimi kwangu ina faida sana kwa sababu naamini kwamba Shilole amejijua na amejitambua kwamba anauogopa umaskini kwa njia yoyote ile.
Leo nilipokaa mnivumilie. DJ Switch, twende na mziki kidogo.
Ni mtu ambaye ametoka huko kijijini, amekuja, amesurvive, amefanikiwa. Sisi wanakijiji wenzake lazima tumsupport. Nikiwapo na mimi.
Ukaribu wa wewe Steve Nyerere na Shilole ulianzia wapi mpaka tunakuona hivi unashirikiana naye kufika maeneo kama haya?
Long time. Mimi na Shilole nikisema hapa nchi haitasima, yani nchi itanyamaza kidogo. Mimi na Shilole tuna history. Lakini kikubwa namtamani mwanamke shujaa. Namtamani mwanamke mpambanaji. Namtamani mwanamke mwenye karne. Namtamani mwanamke ambaye anaitafuta history ya kesho kuongelewa mazuri. Na wewe si mwingine ni Shishi.
Shishi, Tanzania kuna wasanii wengi sana wa kike ambao wanafanya huu mziki wa Bongo Flava, lakini tunaona Shilole kama Shilole anafanya mziki, lakini pia kuna shughuli za ujasiriamali kama hizi ambazo anazifanya. Kwa wewe ukitafakari kama Steve Nyerere, unadhani hawa wasanii wengine wa kike wanamuonaje Shilole anavyokuwa anapambana hivi?
Shilole mziki haujawahi kumlipa, ulimuintroduce kwenye jamii. Narudia. Shilole mziki haujawahi kumlipa, ulimuintroduce kwenye jamii. Akatumia ile nafasi ya kutambulishwa kuwa, na ile imefanikiwa.
Watu wanakuambia Shilole kama na mzizi hivi, ndio maana maisha yake ni mazuri.
Mimi sioni nyimbo ya Shilole nzuri. Hajawahi kuwa na nyimbo nzuri.
Shilole.
Hajawahi kujua kuimba. Aliwahi kujua anachotaka kukifanya kwenye jamii ya Watanzania na hilo amefanikiwa.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.